Sekeseke la vita baridi kati ya Urusi na Ukraine limefikia hatua ya kuingia kwenye vita kabisa, huku Urusi wakionyesha kutaka vita kwa lazima. Hii ni baada ya kuanza kusogeza majeshi yake karibu na mpaka wake na Ukraine. Sasa kama Habari Kwanza tumekuletea chanzo na mambo matano usiyojua kuhusu vita hivi kati ya Urusi na Ukraine. Jambo la tano. Mgogoro mkubwa wa Ukraine na Urusi unatokana na nia ya Ukraine kutaka kujiunga na umoja wa kujihami wa nchi za Ulaya Magharibi, yaani NATO. Ipo hivi. Urusi sio mwanachama wa NATO. Toka zamani yeye alikuwa kinara wa umoja wa kujihami wa nchi za Ulaya Mashariki. Urusi inahofia sana kwa NATO kuendelea kupanuka kuelekea Ulaya Mashariki. Toka 1997 nchi nyingi za Ulaya Mashariki zimeendelea kujiunga na NATO. Zimebaki nchi chache sana ikiwemo Ukraine. Kama Ukraine ikijiunga na NATO, basi mipaka ya Urusi itakuwa mashakani kabisa. NATO watakuwa wamepata military base karibu kabisa na Urusi, jambo ambalo Urusi wanaona kama ni kihatarishi kikubwa cha usalama nchi yao. Urusi inaamini kuwa Ukraine ni kibaraka wa NATO, hivyo kwa vyote vile lazima wadhibiti na ikiwezekana waitawale Ukraine. Urusi inaamini kuwa Ukraine siyo nchi bali ni sehemu ya dunia isiyokuwa na mamlaka kamili, hivyo ni ya Urusi wanahitaji kuitawala Ukraine. Jambo la nne, baada ya kutangaza mashambulizi dhidi ya Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa onyo kwa mataifa ya Magharibi kuingilia kinachoendelea baina ya nchi hizo mbili. Putin alinukuliwa akisema, kwa yeyote atakayeingilia kutoka nje atakutana matokeo ambayo hajakutana nayo katika historia yake. Baraza la Umoja wa Mataifa uliitisha kikao cha dharura mara baada ya Urusi kuanza mashambulizi. Jambo la tatu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amesema kuwa atampatia silaha mtu yoyote anayetaka. Rais Zelenskyy amesema hayo katika taarifa kwa vyombo vya habari. Picha kadhaa ziliwahi kuibuka mitandaoni zikionyesha raia wa Ukraine wakipewa mafunzo ya misingi ya kijeshi katika wiki za hivi karibuni, hali ya taharuki ilipopanda katika mzozo wake na Urusi. Wakati huo, Ukraine imekatiza rasmi uhusiano wake wa kidemokrasia na Urusi baada ya nchi hiyo kuvamia ardhi yake. Jambo la pili, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya kosa kubwa sana kwa kuivamia Ukraine. Ametoa kauli hii baada ya Urusi kufanya mashambulizi yake ya kwanza saa kadhaa zilizopita. Ripoti za hivi karibuni zinaeleza kuwa wanajeshi wa Urusi wamevamia maeneo ya kusini, kaskazini mashariki mwa Ukraine na kuna taarifa za vifo katika kambi za kijeshi na milipuko karibu na miji kadhaa mikubwa nchini Ukraine. Jambo la kwanza, China imesema inafuatilia kwa ukaribu mzozo kati ya Urusi na Ukraine na kuilaumu Marekani kuwa inachochea mzozo huo ili kuendelea kuuza silaha zake za kivita kwa Ukraine. Naziomba pande zote mbili kufungua milango ya mazungumzo ya amani badala ya kuendeleza vurugu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China, Hua Chunying, amesema Marekani inachochea vita na mzozo wa Urusi na Ukraine kwa muda mrefu sasa, huku ikinufaika na mzozo huo kwa kuiuzia Ukraine silaha zenye thamani ya zaidi ya USD bilioni 1.5. Sio sawa kuwanyoshea vidole watu kwa moto uliochochea mwenyewe. Baadhi ya vyombo vya habari vinatumia neno uvamizi kwamba Urusi imeivamia Ukraine, lakini vyombo hivi vilitumia neno gani wakati Marekani ilipofanya uvamizi kama huo na vitendo vya kivita dhidi ya Afghanistan na Iran bila kibali cha kisheria kutoka Umoja wa Mataifa? Hayo ni maneno ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China. Mzozo huu umefika hatama na hamna anayependa vita hivi kuanza. Mzozo huu, kila nchi inalaani kwa mzozo huu, inalaani kutokea kwa vita hivi. Kukaanzishwa kampeni mbalimbali za kusimamisha mzozo huu, ambapo kumekuwa na hashtag zikitembea Stop the War. Endelea kufuatilia Habari Kwanza.